Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa
Sijui nimwambie kama ameathirika.
Kalesma,
moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazikuta chini.
kachukue begi lako uende nyumbani.
Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa.
Nisikilize Boga, hichi ninachoenda kukupa ni dhima kubwa, unatakiwa uifanye kazi kiufanisi. Umenielewa? Najua fika wewe mtaalamu kwenye uchawi wa makombe. Uchawi wa makombe umeambatana na talasimu. Sasa kamata hii. Hii inakamatwa na mkono wa kulia bwana.
Nimesahau.
Sasa unachotakiwa kwenda kukifanya, unatakiwa uichole ile talasimu yako, kisha unuize maneno unayoyataka. Unapozungumza maneno unayoyataka, unafukiza katika kitezo, unaizungusha, unazungusha pamoja na hicho kitambaa. Hata kikidondoka ukikichoma sio mbaya. Nataka nimuonyeshe kama mimi ndo kipombogo. Nilivyosema nakuja na uchawi wa kibiribidu msanga, sijakosea. Nataka kila kitu kiwe kipya. Sahili mtoto mdogo sana, hawezi kutuumiza kichwa. Akipita kulia, sisi tunapita kushoto. Anatukuta mbele, tumeshafika. Yeye hakijua huku, sisi tunajua huku. Yeye akiujua huu, sisi tunaujua huu.
Basi sawa.
Olololo, olololololololo. Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa Zani nyama nazikuta chini, naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa.
Kama kuna mtu anamdai ndo anaondoka hivyo. Ehe, wewe Kalesma, sijakuazima peni yangu mimi. Wewe.
Nita hali nitasharukani wa ubavuni, nyonga sabuni, nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye king.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya
Wewe sio vizuri hivyo.
Kwani mimi sina mwaga rafiki yangu?
chungu kuzani nyama nazikuta chini.
Nyinyi hapo ndo mnalo mbaya.
Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa.
Hata uniona kweli hapa?
Wewe.
How are you, sir?
Saa? I'm fine. Student, sit down.
Wait boy. Mbona unapenda sana kuniingilia katika anga zangu? Usipende kuniingilia katika anga zangu.
Nywa chumba. Sogeeni hapa. Sogea hapa. Mbona mnapita bila kusalimia? Hamjui kama mnapishana na kiongozi au? Au mimi sio head boy wenu? Alafu wewe binti unafaa kabisa kuwa girlfriend wa head boy. Maana una vigezo vyote. Mtoto rangi chocolate color. Mimi naongea, wewe unatabasamu. Kipindi upo paka ulikuwa unanitesa sana. Ulikuwa unaniweka roho juu yani. Sasa wewe leo adhabu yako utanifutia kiatu changu mpaka king'ae.
Unasemaje wewe?
Kwa hiyo nabishana na head boy.
Nani kakwambia ukiwa kiongozi ndio nifutishe viatu?
Mimi ni head boy. Na hapa shule nzima kuna head hawa wawili tu, headmaster na head boy. Huyo second master nyie hana nafasi kunizidi mimi. Kwa hiyo shika kitambaa hiki. Shika.
Na wewe girlfriend wa head boy, utafuta miwani yangu mpaka ing'ae. Mnaweza kwenda. Wachumba warembo. Kumbe choo kitamu eh? Ah, yaani kipindi hiki nipo kwenye kichoo cha head boy. Anahisi nitanenepa. Yaani kufuta viatu nitasahau, kunyosha nitasahau. Nataka nije na mashine sasa shule nini nanyolewa hadi na bahati ndevu sina. Tafuta vibonde wengine. Sasa leo hapa nitafeka kote huko tena kupendeze. Nyinyi si mnaifahamu sera nyinyi. Mnaifahamu nasumbua sana pa shule. Katika uongozi wangu mimi, yani sitaki usela. Utawala wangu mimi yani uwe serious. Umeona kule katika lile ua lile mpaka kule mwisho nataka kupendeze kwa pazuri. Hamna kuleta usela hapa. Ashika. Sisi tunaelewana? Ashika. Nataka kupendeze na kung'aa, yani kuwe pazuri. Sasa hivi hiyo kazi nataka itendeke. Hapa ndo nafeka, kule ndo mnafeka. Mbona tunazoeana haraka hivyo? Acheni dharau. Tegemee mti au na raia kuegemea mti. Wewe vipi? Mimi niegemee mti na wewe egemee mti. Nyinyi mnatoa usela afu mnakula nyumbani. Feka hapo. Afu kwenu pasi hakuna eh? Eh? Wewe hivi sasa mpeleka wapi? Eh? Wewe shule ya babako eh? Babako mlinzi eh?
Baba yetu ameisha kwenye majani.
Feka wewe. Kumbe tena mnaonaga aibu eh?
Waoni leo baba yote mfukoni.
Kule mwisho kule. Kule unakuja fekewa kabisa kule. Sinimshie mgongo mimi.
Kasaili, samahani. Unanikumbuka?
Wewe ndo ulikuja na Iris shuleni?
Ndiyo mimi.
Okay, na hii ndio ngoma umeipata, si ndio hivyo?
Ndiyo, lakini tangu niipate hii nguo naona tu nazunguka, yani sielewi.
Huelewi kivipi yani?
Naona tu nazunguka zunguka, yani sielewi.
Sikiliza. Ambaye aliweka hii nguo hakuwa na nia nzuri. Kwa hiyo wewe ni kama vile umeenda kufupisha ule mpango wake. Sawa? Na bado anaisaka hiyo nguo, hajakata tamaa. Na hiyo ni sifa ya watu wabaya, huwa hawakati tamaa kirahisi. Hebu jaribu kugeuza viatu, itakusaidia.
Hapa sasa nimepakumbuka. Pale hivi nilikutana na Kisusu wakati nikiwa nimembeba Iris mgongoni, nikiwa nakutafuta wewe hapo.
Umepakumbuka eh?
Mm.
Aya, nenda nyumbani sasa.
Asante.
Aya.
Aha. Aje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 . Ondo ndio. Ah, ah, oh la la la, oh la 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, acha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu acha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola lo lo lo, ola la la, aya, olo lo lo, ola la la la, eh, olo lo lo, ola la la, olo lo lo. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu acha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola lo lo lo, ola la la.
Vipi? Mbona tumesimama sasa? Tumeshamkosa tayari. Kwa hiyo tunafanyaje? Ile. Na inawezekana akakutana na Sahil. Amemwambia kitu hiki kimoja, badilisha viatu kushoto kulia, kulia kushoto, aidha nguo. Ndani nje, nje ndani. Kwa hiyo tunafanyaje? Tutampata tu. Mimi sishindwagi na kitu na sikatagi tamaa hata siku moja. Tuondoke. Nyie tena huku vipi?
Tunamtafuta Da Zubeda.
Yaani toka tukutane pale, mimi mwenyewe nilikuwa namtafuta huyo huyo. Nimemtafuta we kote, nimeenda huku, nimerudi hivi, yani naenda narudi, naenda narudi kama chizi wanangu. Ila basi mkimuona mwambeni mimi namuita. Mrudi nyumbani wanangu, hivyo mnavyohangaika sasa ndo nini? Mimi hata sipendi. Nimeenda nyumbani kwa mama mdogo, nimemchukua ili tumtafute wote, ndo unavyotuona hapa. Mmenisikia eh? Rudini nyumbani. Sasa hivi nenda mkamwangalia huku huku huko kote huku. Mimi nitateremka huku kote kuna muangalia. Mkimuona tu mwambeni mimi namuita. Mmesikia eh? Sawa.
Sahil, haiwezekani mimi ninunue zawadi yangu alafu usichukue. Unajua kwetu mimi ni maskini, najinyima, nakubali mpaka kutembea kwa miguu ili tu pesa ya nauli nikuchukulie wewe zawadi. Sahil, unajua nakupenda sana. Naomba upokee zawadi yangu, au mpaka nikupigie magoti ndio utapokea zawadi yangu?
Naona mnaendelea kupeana mioyo yenu eh? Anipatie mimi. Nimesema lete.
Wewe si kila kitu unachoona anapewa mtu na wewe unataka ukichukue. Huo head boy wako weka pembeni.
Kwa hiyo unamfundisha head boy wajibu wake? Unaleta au nitumie nguvu mimi mwenyewe?
MK, nadhani umeelekezwa sana namna ya kuishi na watu. Hebu tumia akili yako vizuri.
Au basi bro, mimi nilikuwa natania, tuendeleeni.
Thank you.
Mbona unaweka kwenye bahasha? Kula sasa hivi.
No, unajua hapa hii haijasafishwa bado. Nitaenda kulisafisha ndio nitakula. Una macho mazuri sana.
Wewe mbona wenzako hapo darasani alafu umetoka na begi unaenda wapi sasa? Au unataka kutoroka? Hiyo itakuwa ni barua ya ufaulu wa kufukuzwa shule, si ndio? Sajida ni. Hebu pita. Maana nasikia hivyo vitu vinaambukiza. Hiyo mimba usije ukaniambukiza na mimi, pita.
Kalesma, nataka nikuulize kitu. Nasikia Sajedan ana maambukizi ya virusi vya HIV. Hivi ni kweli?
Toba. Sajida anawezaje kuwa na ukimwi?
Oh, la, la, la. Oh, la, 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 la. Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unadhania ni nini kitachotokea? Sotanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, mikifaranga we mwewe, usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni, nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazikuta chini. Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa.
Glory, bila shaka jambo langu umelitekeleza vizuri.
Yes, Daddy.
Ulimpatia ile
Ndiyo, nilimpa.
sawa. Najua tunaenda kutimiza jukumu letu sasa. Sahili hatuwezi. Sisi tuna nguvu haswa. Lazima tuipate nyota yake. Sawa sawa.
Daddy, hivi unafikiri tunaweza tukamshinda Sahil? Sahil ni mtu mwenye karama, ana maono. Unadhani tunaweza tukamshinda?
Binti yangu Glory, mimi ndio kipomboko. Sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Kumkamata Sahili ni kitu kidogo sana. Atalukaluka, lakini mwisho wa siku atatawaza kwenye bomba la mvua. Lazima tumpeleke makalio juu. Hawezi kubisha kwa kitu chochote. Labda nikwambie kitu kimoja tu binti yangu. Mtu yoyote mwenye maono hawezi akagundua kitu chochote kwa binti bikra. Wewe ni bikra, usisahau hilo. Hivyo unaweza ukatumia uchawi wako wa nyangalakata ukamdhibiti. Ulivyozaliwa tu ukakabidhiwa karama ya uchawi.
Hivyo wewe una uwezo mkubwa sana wa kumshawishi Sahili. Najua umeutumia vizuri sana uchawi wako wa Nyangalakata. Sasa Sahili atarukaruka anavyoweza kurukaruka, lakini lazima atawaze kwenye bomba la mvua, na huu ndio utakuwa mwisho wake. Mimi ndio kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu. Sahili hatuwezi sisi. Sawa?
Sawa dadi, nimekuelewa.
Shika kidogo. Umo kuna hazina. Unakionaje? Itakapofika muda wake tutaitumia hii hazina.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Ndo nyota yangu, ile nyota njema imefifia, nyota yangu, ile nyota njema imepotea, ile nyota yangu,